Bwana Yesu asifiwe. Maana madhabahu yana attract malaika wa Mungu na yana attract malaika wale wa giza. Kwa hiyo huyu alifika mahali pazuri kwa timing nzuri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amenielewa hapo? Kwa hiyo ndoto inategemea na ule msingi ambao mzazi ameweka hapo nyuma. Namba 2, kivutio cha pili, dhambi ambayo hatujatubu. Dhambi ambayo tulifanya na hatukutubu ina mlango mkubwa sana katika maisha ya ndoto. Sababu ni kwamba ulidhulumu mtu pesa na haukutubu, na unajua kabisa mtu fulani nilimwambia unanidai nini. Ukiendelea kunifuatafuata wewe utakosana, utakupeleka pabaya. Huyo mtu akaacha, akakuachia hiyo pesa. Ndiposa ukiota unaota kwamba amekukujia kudai pesa, maana ulidhulumu haki na hukutubu. Itakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao walikuwa na mahusiano, hawajaolewa au wameolewa, na katika njia ile ukaachana na mpenzi mmoja, ukaingia katika ndoa ama uko single. Sasa jina limebaki pale ambalo wewe umelitengeneza linaitwa X. Kwa Mungu inasema wote wamekuwa mwili mmoja. Kwa ukaacha sehemu ya spiriti yako au ya nafsi yako au sehemu ya mwili kwengine. Ndiposa hata ukilala utaota uko na mwanaume yule kama wewe ni mwanamke, na miaka imepita hata 10 hata 20 na mnaongea. Matokeo yake sasa kitakachotokea katika ndoa, unaona kwamba wiki mzima mwanamke amenuna, mwanaume amenuna, hawaongeleshani, wako hapo wanapishana, ni kama Alshababu na polisi wa Kenya wanalinda mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Message haitumwi, simu haipigi, sababu ndoto ile ilikuja kuinua madhabahu mengine. Ni mpaka huyu mtu awe na hekima, ajue jinsi ya kulinda haya madhabahu. Kwa kuna watu tulichezea tukawaahidi ndoa, kuna watu tumefanya nao mapenzi tukawaahidi ndoa, lakini tukagawanya nafsi yetu. Kwa hiyo kile ambacho tunakiota hata nao wanakiota. Sidhani kwamba ni wewe peke yako. Ukimwota mpenzi wako wa dhamani, pia naye kuna siku inafika huwa anakuota, maana nafsi yake kuna mahali ilipo. Hii dhambi iondolewe, maana ilibaki haikutubiwa, na madhara yako unayaona. Watu waongeleshana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo spirit ya kutokuongeleshana ipo katika nyumba, sababu ndoto ilikuja kaleta madhabahu. Yale madhabahu yanavuruga. Lazima tujue jinsi ya kutegua fumbo la ndoto. Hiyo ni topic ya siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Leo nafundisha kivutio cha ndoto, lakini hiyo topic itakuwa ya siku nyingine. Tujue jinsi ya kutegua ndoto. Kwa hivyo kuna mafumbo mengi katika ndoto. Sasa ndoto hii ya dhambi ambayo tuliacha inakuja inatuletea madhara.
Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajitiaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubu uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa, wasipotubia matendo yake.
Tusomee mlango wa 9 mstari wa 20 na 21.
Na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasiwasujudie mashetani na sanamu za dhahabu, za fedha na za shaba na za mawe na za miti, zisizoweza kuona wala kusikia wala kuenenda. 21. Wala hawakuhutubia uuaji wao wala uchawi wao wala uasherati wao wala wivi wao.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Kuna dhambi ambazo inafaa watu watubu kwa haraka.
Kuna mzinzi kule Yezebeli alifanya watu wasitubu. Biblia inasema hawa watawekwa katika kitanda kimoja hao. Kama ni mapigo watayapata sehemu moja, ni ndoto watazipata sehemu moja. Na hapa imetaja kuna wizi, kuna uuaji, kuna uchawi na kuna usherati. Mtu yeyote akijiingiza katika mambo ya kuvaa hirizi na aje aokoke na asahau kukiri, maana kuna kukiri, to renounce, yaani kugeuza yale maneno ya hirizi na kazi za hirizi, utakuwa unaota umefungwa hirizi na umeokoka, sababu huku renounce yale matendo. Kwa kuna dhambi ambazo watu tunasahau kutubu na zinapata nafasi kubwa ya kutengeneza ndoto katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapoongea umeanza kupiga picha vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiiba ukiwa mtoto kwa nyumba, utaota mtoto wako naye anakuibia. Kuna dhambi hukutubu hapo nyuma. Ulichukulia kawaida. Kuchukua pesa ya mama bila ruhusa ni kawaida. Ndio maana ndoto zinakusumbua. Mnakuja kwa pasta, mnaombea mtoto, lakini kuna madhabahu hujatengua. Ni wewe utengue ile ya kwako, utubu, alafu kisha uone kama utaota mtoto wako ameiba tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna ndoto zinatuandama sababu tumeacha mlango wa dhambi. Biblia inasema kwamba tutahangaika, tutataabika kama huyu mwingine. Namba 3, shughuli nyingi. Hiyo tumesoma mara nyingi kitabu cha Mhubiri mlango wa 5 mstari wa 3. Nasema ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Hiyo haina haja nieleze sana. Nitaeleza namba 4. Ndoto huja kutokana na imani, mtazamo, uoga na wasiwasi. Nimeweka vyote katika fungu moja. Ndoto huja kupitia mtazamo wa jambo, imani, uoga na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Nitakusomea kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ni wa 28. Huo ni mlango na kuanga ni uwanja wa baraka na laana, chumba cha baraka na laana. Hiyo ndio nitakusomea. Nitaanzia pale 66 hadi 70, hadi 67. 66 to 67. Na uzima wako utakuwa na wasiwasi mbele yako, nao utakuwa na woga usiku na mchana, wala hautaamini kamwe maisha yako. Asubuhi utasema laiti ingekuwa jioni, na jioni utasema laiti ingekuwa asubuhi. Kwa kicho cha moyo wako utakavyo kucha na kuona kwa macho yako utakavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Hapa maandiko yanasema kwamba kuna mtu moyo wake utakuwa na wasiwasi, utakuwa na uoga kwa yale ambayo anayaona. Wasiwasi, stress, wengine wanaitwa anxiety, vinasababisha ndoto za ajabu sana katika maisha ya watu usiku na kutokuamini. Ndoto zinakuja za ajabu sana katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ako na wasiwasi tu ya kufilisika. Kwa ndoto akiota anaota amefilisika. Sasa Biblia inasema kwamba mtu huyu ikifika asubuhi atasema ni heri usiku. Ikifika usiku anaogopa kulala, maana anayoyaota sio mambo mazuri. Anasema ni heri ingekuwa asubuhi niamke. Asubuhi ikifika na wasiwasi, nitaanzia wapi, nitamalizia wapi? Kwa hivyo anajenga ulimwengu ambao uko strong sana wa ndoto, kumvamia usiku na kumtatiza kwa kile ambacho anakiamini na kutokiamini, anachokiona, yani mtazamo, na anachokihisi. Maisha yake yanakuwa na uoga, maana ndoto zingine zinaletwa na uoga. Ni rahisi kuona tulikuwa kwa gari imeanguka, tunakemea pepo, kumbe ndani yao kuna msingi wa pepo ya uoga. Na Biblia inasema kwamba hatukuumbiwa roho ya. Kwa hivyo uoga unafungua mlango katika ulimwengu wa ndoto.
Unaweka mlango mkubwa sana. Uoga unaalika mapepo katika ulimwengu wa ndoto. Mwanamke mwenye wasiwasi kwamba mume wangu atakuja niache siku moja, yeye ndio huwa anaota amefunga virago ameenda kwao. Maana katika ndoto ile jambo linamwandama na mchana anashinda akiliwaza. Kwa hiyo mchana kwake ni tabu, usiku kwake ni nini? Ni tabu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ameweka madhabahu makubwa ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Hata mzazi na uadui na watoto. Ukimjengea mtoto uadui mchana, mtoto huyu usiku utalala ukiota kwamba ulikuwa unamwadhibu mwanao. Na unaamka ukimwambia wewe ujichunge wewe, wewe nimekuona wewe. Kumbe ulimuona kwa ndoto, unamtaimu hapa sasa. Kumekucha. Kwa hiyo tunaweka mlango mkubwa wa kutuvamia katika ndoto sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5 ni maeneo ambayo mtu amedumu muda mrefu ama ametembea muda mrefu. Sababu mara nyingi ndoto huwa inachukua kipindi cha mwaka mmoja. Jinsi Esther alivyoambiwa wajitakase kwa mwaka mmoja ili waende mbele za mfalme. Tena ulimwengu wa kiroho kuna mambo ili yawe strong anachukua kipindi cha mwaka mmoja. Unaweza ukafanya kazi mahali na ikasimama. Usije ukaota lolote kabisa, ukakaa tu salama, huoti lolote. Lakini baada ya mwaka mmoja unaanza kuota vitu vingi pale kazini. Vitu vingi pale kazini. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wale ambao kuna uoga wa kufutwa kazi, katika ndoto anaota kwamba amefutwa kazi. Kuna wanawake ambao, kuna watu ambao njia zao ziko hivi katika ndoa, wanawake wanaume. Anaota kama mume wake amemshika, alikuwa anamsaliti akamshika. Maana mchana alikuwa na wasiwasi hii. Katika ndoto inakuja kwamba hewe umeshika ukiwa katika hali ya usaliti. Kwa hizi ndoto ambazo tunaziona hizi, msingi ya mapenzi katika ndoto. Watu ambao tulitengana nao kitambo, ya kale yamepita, tumekuwa mapya, lakini sasa mbona haya ya kale yanatuandama katika ndoto? Mbona isisimame hili jambo lisiondoke? Sababu kuna mlango tumeuacha. Tukifahamu hekima ya ndoto tutakuwa washindi. Maana ndoto ni sehemu ya unabii. Ndoto ni sehemu ya Mungu kujifunua katika wanadamu. Namba 5, maeneo ambayo mtu amedumu muda mrefu. Mfano shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yote ambaye hajawahi ingia shule kusoma hawezi akaota ndoto za shule. Hilo liamini. Hawezi. Walioingia shule kusoma, ndoto inainuka kulingana na jinsi ulivyokuwa ukiendelea na tabia katika shule. Unapenda kuota darasa la 7, anza kufikiria ukiwa hapo ulianza tabia zipi? Ulishikana na akina nani class 7? Mbona si class 1? Mbona si 2, si 3? Lakini hapa 7 zikija sana ni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Pale kuna kitu kilikoseka. Aliyetoa mimba akiwa class 7 ama akiwa form 2, lazima akiota ndoto anarudishwa katika madhabahu ya uasi na uuaji. Kuna msingi aliuacha pale na hakutubu na hakukiri. Hakuungama. Biblia inasema kwamba muungame dhambi zenu. Kwa ule msingi uliouacha ukiwa class 7 utakuandama hata kwenye ndoa. Sasa ile darasa ambalo nalipenda, kuna madarasa mengi sana. Mbona usiote uko ofisini? Si pale shuleni kulikuwa na ofisi? Unaota uko hapa darasani. Pale shuleni kuna kantini ama kuna jikoni pale ya upishi. Mbona usiote uko kule jikoni umefuata chakula? Uko hapa darasani hapa. Kuna madhabahu uliwacha pale. Kuna kakitu kaliingia hapa. Hiyo ni mojawapo ya kuelewa. Lakini shule inamaanisha mambo mengi. Shule ni eneo la kutoa ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna anayesema kwamba ameota akiwa shuleni. Mtu atakwambia kwamba huenda ni roho ya kurudisha nyuma. Sawa, kulingana na ndoto vile umeeleza. Na kuna mwingine anakuambia kwamba huenda Mungu anakuweka katika darasa lake akufundishe mambo fulani katika ndoa, katika kazi. Inategemea shuleni ulikuwa ukifanya nini, ulikuwa wapi, na mwalimu alikuwa nani. Maana mimi nishawahi ota niko shule, Darasa fulani, lakini hapo tuko na pastor ndio anatufundisha. Sasa hii iko tofauti hapo. Kwa hiyo kuna vitabu ambavyo vinahitajika kwa ajili ya huyu pastor, kuna vitabu ambavyo vinahitajika. Maana ingekuwa hesabu, kuna vitabu vinahitajika. Hiyo ni tafsiri tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu nyingine ni sehemu ile ambayo wanawake wengi, wazee kidogo hapo nitakutoa, walikuwa wakipenda kukaa wakiwa nyumbani kwao, kama vile mahali alikuwa akichota maji. Mpaka saa hizi mwanamke uliyemuoa anaitwa nyanya, lakini anaota ile sehemu akienda kuchota maji, tena akiwa na wale wenzake wale wadogo wale, hadi saa hizi. Sehemu alikuwa akilala, kama alikuwa akilala kwa nyanya ama kwa shangazi, akiota kwa nyumbani amelala, ni sehemu ile ile, sio nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu ya maji, hapo ndipo shetani anafungia watu wengi. Biblia inasema kwamba eneo hili ni safi, linazaa vizuri, lakini haya maji tu tukinywa ni mapooza haya. Kwa alipotibu, alitibu nini? Maji. Mchawi lazima anywe maji, mganga atakunywa maji. Kwa akitaka kunasa miguu ya watu ataingia mahali wanachota nini? Maji. Bwana Yesu asifiwe. Naona kwamba wanawake wengi wanaota wapi? Mahali walikuwa wakichota maji kule nyumbani, mahali walikuwa wakipika. Kama ushawahi lazwa hospitalini, ni rahisi tena kuota umelazwa hospitalini kama uliwacha mlango wazi. Bwana Yesu asifiwe. Especially kwa ugonjwa ule ule. Kama ilikuwa ni kwa ajili ya ujauzito umetoka, tena ndoto itakuja hiyo hiyo ya ujauzito kutoka na uko hospitalini. Maana kuna kamlango kako wazi, hakajazibwa. Kwa maombi, kwa dhabihu, kwa kufunga. Kwa lazima ndoto iinuke ije kusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna spirit yako inakumonita pale. Sababu spirit, mahali mtu analala spirit inabaki. Mahali mtu anaweka madhabahu, malaika tumesema yanabaki, malaika wanabaki na spirit inabaki pale. Kwa mtu mwingine akija kuingia pale, anajiconnect na spirit nyingine mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Mtu analala anapiga nduru. Maana kuna ndoto ya kutimia moja kwa moja. Wewe unaielewa, unaisikia na mimi naisikia. Nikiota kwamba napiga nduru, alafu nipige nduru kweli, mimi ndio huyo, nimeamka. Mwingine hapa atashtuka. Ilikuwa ni yangu lakini imeenda mpaka kwa mwingine. Hili ni jambo ambalo limeexpand kutoka in the spirit mpaka in the natural world, katika ulimwengu wa kawaida. Maana huyu kasikia chenye mimi nilikuwa napitia katika ndoto. Na mwingine anacheka kabisa kwa ndoto, hehe hehe, mpaka mwingine anambia una nini baba? Na alikuwa anacheka kweli, anacheka huyu, anatikiswa ni aache kucheka huyu. Kuna kitu alikuwa anakumbana nacho kule mpaka kimevuka mpaka katika ulimwengu mwingine. Maana mambo ya ndoto mara nyingi inafaa yaishie katika ndoto ili tupate mtu wa kutupambanulia na kutuelekeza. Lakini mbona navuka? Kwa ajili ya kuna jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ya kuelewa kuhusu ndoto. Kuna mambo mengi ya Mungu kutufunulia kuhusu ndoto. Ndoto ndiyo njia ya kutuonyesha mahali tunatoka, mahali tunaenda. Siku moja niliambiwa na nyanyangu kwamba aliniita asubuhi kabla sijaondoka. Akaniambia nimeota vibaya sana juu yako, kwa hiyo leo jichunge. Nikamwambia sawa. Lakini mtu akikwambia ukiwa wewe ni kijana unainuka, akikwambia mambo kama ni nyanya, unaona kwamba huyo kachanganyikiwa. Nikajilinda siku mzima. Ikafika saa 12. Ikafika saa 11 nikasema acha niende barabarani huko, nikabebe mtu huko. Nilipofika kule mbele nikapata watu wamenisimamisha, simama, simama, simama. Wa, vile niliinuliwa sijui. Chombo changu mahali kilitupwa sijui, kasimu kameenda, tupesa tumeenda. Haya, nikarudi nyumbani, lakini nilikuwa nimejua mmoja, nikarudi nyumbani. Nikamweleza nyanya, akaniambia nilikwambiaje? Mwanamke ambaye kuna mimba. Mwanamke ambaye kuna mimba kuota kwamba umepigwa teke tumboni, umeangukia tumbo, umedungwa kisu tumboni, kuna mtu amekugonga ngumi tumboni, yani inakaribia kutoa ile mimba.
Ni njia ambayo inakaribia ile mimba ujauzito utoke. Bwana Yesu asifiwe. Kweli. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anaweza kuonyesha mtu, ni mume wako, ni jirani, ni mke, anaweza kuonyesha mtu jambo na lile jambo mtu akapuzia. Nimeanza na mfano wangu mimi nilipuzia. Lakini ndoto inaongea. Ndoto iko na ukweli. Usiseme kwamba ni mambo ya Agano la Kale. Agano Jipya, Yusufu anaambiwa na Mungu kwa ndoto, kuna mtu anamwinda mtoto, amka, ni onyo kwa ajili ya Yesu. Na Yesu anajaa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu yuko, malaika wapo. Mbona malaika asinene tu moja kwa moja, lakini amekuja kwa ndoto hadi kwa nani? Kwa Yusufu. Chukua mtoto mpeleke Misri, maana kuna mtu anawinda roho yake. Ni mambo mangapi umeota katika ndoto na umepuzia na umeanza kuviona? Ni mambo mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi tunaviona, na kuna ndoto nyingine hata ukiota ni ngumu kuzuilika, maana kuna zingine Mungu huwa amekusudia ile jambo litimie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ulikuwa unaota ndoto kwamba umeshinda, ukipigana wewe ndio unashinda, lakini saa hizi hizo ndoto hazipo, na wakija wenye vita wewe wanakukimbiza. Umetoka katika msingi wa ushindi, adui anakaribia kushinda. Ndoto yoyote ambayo inaashiria kwamba wewe umepigwa, aliyekuwa anakufukuza amekushika, nyoka imekung'ata, umbwa amekung'ata, na mwanzo wewe ulikuwa unawaua, ni umbwa, ni paka, ni vitu vingine, lakini imefikia mahali umekung'ata, maana yake kwamba kuna power ilikuwa ndani yako imeisha, ndio maana wamepata ile access ya kuingia katika maisha yako, ndio maana anakutendea unyama ule. Lakini ungekuwa katika ile power, yule nyoka hangekugusa, yule mwenye kufukuza mbio hangekugusa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata saa hizi kuna mtu aliota ndoto miaka 5 imepita, wengine ni 3, lakini anaikumbuka. Sababu ya nini? Iko na nguvu za Mungu ndani yake. Kile ambacho si cha Mungu kinafutika, ni kama upepo kinaondolewa. Kwa ndoto ambayo unaikumbuka na hujajua tafsiri yake, iko na mkono wa Mungu na imetiwa muhuri, ndio maana haiwezi kufutika. Lakini ingekuwa haina muhuri wa Roho Mtakatifu, ingefutika mapema. Lakini hiyo iko na muhuri. Kwa hiyo ndio ifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ayubu, namaliza na hiyo 33. Ayubu 33 chapter verse 14 hadi 16. Ukisoma hapo, wale ambao mko na Biblia, Mungu ananena mara moja katika ndoto na inarudia tena hata mara ya pili kama mtu asipojali ama hajali. Kwa ndoto uliyoota mara ya kwanza, ndoto hiyo ikaja kurudia mara ya pili, iko na muhuri wa Mungu, lakini wewe haujali, wewe haushtuki, hauoni muhimu wa wote. Ndoto inaonyesha kama Mkristo amerudi nyuma. Kama hausomi neno, hakuna vile utakemea pepo katika ndoto na aondoke, maana uliacha neno ambalo ni silaha. Kama wewe hauombi tena, hakuna siku na Mungu hiyo ndoto huwa anakuletea mtu kabisa mgonjwa ama pepo, umekutana na kitu kama mzimu na inabidi ukemee ili upite. Unang'ang'ana unang'ang'ana mpaka unashinda, watu wanakusaidia. Kuonyesha kwamba kuna mahali ulilegeza, si kama si neno basi ni katika maombi, kuna kitu ulilegeza. Lakini wakati utakuja kuunganisha hivyo vitu, kukemea kitu na kuondoka ni rahisi. Kwa hiyo tumuombe Mungu sasa turudi katika ulimwengu wa ndoto, si kwamba tulale kanisani tuote. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukalala hapo, maana tumefundishwa kwa kuota, unataka kulala hapa. Hiyo ni pepo hiyo. Ota ukiwa kwako.